And in your courteous speech in Atlanta, you said it's based on humanitarianism, helping Haiti out. But can you explain the geopolitical goal, 12,000 kilometers away from Nairobi, when schools in the counties of Baringo, West Pokot, and Turkana have not yet opened because of the banditry problem, yet you are committing our national police force to Haiti, and where is the priority, this being one of your major manifesto pillars, talking about security, and to the extent that even the Defense Cabinet Secretary talked about the deployment of, if need be, the Kenyan military or the special personnel to make sure that schools are open, children go to school in areas that are bandit prone in Kenya. Why are you committing to Haiti when we have a problem back home? Isn't it an irony that you are putting the fire in the faraway neighbor's home when on our own home is on fire?
Naam, karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics, na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba kwanza uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, William Samoei Ruto akiwa kule Marekani amejipata akijibu maswali magumu sana baada ya mwanahabari Abdikadir kutoka kwenye kituo cha televisheni cha Citizen hapa nchini Kenya kumuuliza maswali magumu kuhusiana na vile ambavyo amejipanga kupambana na swala la ugaidi pale Rift Valley ambapo bandits wanaendelea kusumbua wananchi, hili hali yeye William Samoei Ruto anatuma maofisa wa usalama 1000 waende kule nchini Haiti wakasaidie nchi jirani badala ya kwanza kutatua swala la usalama hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, hayo ni baadhi ya mambo ambayo yalimweka William Samoei Ruto aibu kubwa sana kuhusiana na vile ambavyo yeye amejitolea kusaidia nchi zingine, hili hali sisi wa Kenya hapa nchini tunaendelea kuumia na swala la bandits kule sehemu za Rift Valley. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.